Wo. Awoye baba woye. Awoye baba woye. Awoye mama woye. Awoye mama woye. Awoye baba woye. Awoye baba woye. Oh lo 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 lo. Lai la lai lai la la we we baba wo. Ah, baba wo. Obiero ne waywagie dalawa. Obiero anto wane waywagie dalawa baba e. Nyithindo negni gwen yae remgi to chwe. Nyithindo negni gwen baba e remgi to chwe. Baba woye. Awoye mama woye. Awoye baba woye. Awoye baba woye. Awoye dana woye. Awoye baba woye. Awoye mama woye. Awoye baba woye. Awoye mama woye. Aye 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 aye. Aye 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 aye. Un makuinja koth biro keluru dhok e dala. Un makuinja koth biro keluru dhok e dala. Aye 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 aye. Oh, nyithindogi koro tutimuru nade koth biro keluru dhok e dala. Aye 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 aye. Aye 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 aye. Un makuinja koth biro keluru dhok e dala. Un makuinja koth biro keluru dhok e dala.
Naam, swadakta mtazamaji, ndio msanii wetu ndani ya studio. Labda kwa haraka haraka tu uweze kujitambulisha kwa mtazamaji apate kufahamu yeye ni nani.
Kwa majina mimi mwenyewe naitwa Adoyo, Adoyo Afrique stage name yangu.
Adoyo. Ehe.
Na majina yako?
Majina yangu kamili Judith Adoyo.
Judith Adoyo. Mbona Adoyo Afrique?
Adoyo Afrique kwa sababu mwanzo kabisa nikiwa pale high school nilikuwa naitwa Afrika.
Okay. Ehe.
Watu walikuwa wananiita Afrika kwa sababu nilikuwa napenda sana hizi mziki za Kiafrika hizi.
Okay.
So nilikuwa mdonye.
Kadonyole.
Nilikuwa kadonyele.
Kadogo. Ehe.
So walikuwa wananiita Toto.
Okay.
So kivyote hivyo walikuwa wananiita Toto Africa.
Shule ilikuwa Mombasa.
Shule haiko Mombasa.
Wapi?
Bara Bondo.
Na Kiswahili chako kizuri kama cha pwani.
Nimelelewa Pwani.
Aha.
Nimelelewa Mombasa ya.
Okay, good stuff, good stuff. Mbona nyimbo za Kiafrika? Manake ukiangalia labda umri wako mdogo sana. Kwa mtu kufikiria labda nifanye nyimbo za Kiafrika, mtu kaa wewe labda ungekuwa unafikiria miziki ya kizazi kipya. Mbona nyimbo hizo za Kiafrika?
Kwanza kabisa umri wangu si mdogo sana.
Wallahi? Sawa.
Alafu mziki wa Kiafrika nimeupenda sana kwa sababu hata nikikua nilikuwa nasikiza mziki wa Kiafrika tu kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanasikiza tu mziki wa Kiafrika, sio mziki za Kilingala, sio mziki za Kizulu, za unaona, alafu za Kenya kabila zote.
Yes, mami. Za kizazi kipya.
So nilikuwa napenda kuimba na nilijua nitakuwa msanii. Kwa hivyo nilivyomaliza chuo kikuu, no chuo kikuu, high school, sijui inaitwaje.
Okay. Shule ya upili.
Nilivyomaliza high school, nikaanza kujifundisha kucheza instruments. Nilikuwa nishafanya uamuzi ya kwamba mimi nitaimba muziki za Kiafrika tu.
Okay. Umesema instrument, sijui kama nitakuwa nimepata hii ni nyatiti.
Hii ni nyatiti, ndio.
Kabisa.
Yeah.
Sijasahau mambo ya nini ya music. Umeimba hii nyimbo ya mwisho. Hiyo hae hae. Wakati mwingi tunaiona kwamba labda ni ya huzuni, sijaielewa inamaanisha nini. Labda kwa kifupi ueleze mtazamaji ni nyimbo kuhusu nini na inaimbwa wakati gani?
Aha. Okay, nyimbo hiyo mimi naielewa vizuri kwa sababu ni ya kikwetu, ya Kijaluo.
Oh really?
Ni ya Kijaluo. Iliimbwa na mzee fulani ambaye nimempenda sana, nimependa mziki wake ingawa alishafariki.
Fariki, okay.
Anaitwa Ayub Ogada. Ni nyimbo anasema aye aye koth biro keluru dhoke dala. Anaambia au vijana, mvua yaja, rudisheni ng'ombe zizini. Rudisheni ng'ombe wote zizini. Mvua yaja. Mko wapi? Mvua yaja. So anaongelesha watoto ambao walikuwa wameenda kuchunga ng'ombe.
Hebu tuimbie hiyo beat, mko wapi mvua yaja rudisheni bila instruments.
Un makuinja koth biro keluru dhoke dala. Aye, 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 aye.
Wow. Uko na sauti. Unajua mpaka nilikuwa nasikiza ama watu wamewasha speaker. Sielewi maana nilikuwa nasikia ka echo fulani, una sauti nzuri sana.
Asante.
Okay. Na sasa hivi unaimba nyimbo za aina gani kwa hivi sasa hizo za Kiafrika? Mbali na kwamba unaimba nyimbo za watu ambao tayari wameshaimba, una nyimbo zako wewe mwenyewe?
Sasa nikiguzia hapo hivyo, kurekodi kabisa nyimbo zangu nimeanza mwaka huu. Nilimaliza, nimefanya mziki sasa hivi kuperform, kucheza hizi kwa miaka sasa miwili. Huu ni mwaka wangu wa tatu. Na nimekuwa nikifanya tu practice na nyimbo za Kiafrika za watu ambao walishaziimba nyimbo za wenyewe. Kwa hivyo nimekuwa nikipractice sana sana, nilifanya hivyo kumaster skills za instruments.
Okay.
Na kwa sasa naona siko perfect, lakini hiyo kidogo yenye najua tayari inaweza nisaidia kuandika na kwenda pale studio kurekodi. Kwa hivyo nimesha rekodi kadhaa zitatokea tu.
Okay. Na kwa hivi sasa labda una perform wapi ama bado hujaanza kwenda nje?
Nje
Okay.
naenda huwa naitwa kwenye restaurants, nafanya corporate events, birthdays, weddings.
Okay.
Na niko pale wapi? Ninafanya na watu wa World Talent Federation.
Okay.
Ndio sana sana wananisupport na kunitafutia hizi gigs.
Okay.
Yeah.
Na nje ya nchi labda, manake ni nyimbo zako zina appeal sana kwa watu wa nje pia. Je, ni gigs ambazo ushaizipata?
Nishazifanya sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Mara nyingi nimeshaenda, niliitwa na hii instrument tu hii nyatiti kwanza ndio imenipeleka nje sana. Niliitwa pale Uganda, nikacheza Kampala, alafu pia niliitwa na watu wa Festac.
Kupitia, nilikuwa naishi Kisumu, alafu nilikuwa ninaimba mahali kunaitwa Mama Grace Onyango Social Center.
Okay.
Hapo nilipatikana na watu wa Festac, wakanipeleka kwenda kucheza mziki Arusha.
Okay, sawa sawa.
Nikawachezea Arusha.
Ah, good stuff. Kila laheri. Naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba Babu Swale Mdoe anasema pia atakupea gig.
Asante.
Sijui ya kupea gig gani, lakini anasema uwe.
Hatujui ni gani lakini ni bora.
Aya, tucheze chini. Acha tu bora aje tu atuambie ni gig gani, maanake hatuelewi ni gig gani. Yule akisema huwa lazima ufikirie mara mbili mbili. Kwa hivyo mtazamaji, nakuachia mwanadada hapa aweze kututumbuiza kabla tumpishe Swale Mdoe.
Asante.
Karibu sana.
Mwanzo kabisa kabla uende ulinikata.
Yes, mami.
Sikuwa nimemaliza kuambia kwenye nimeenda na hii instrument.
Ni kwa ajili ya muda.
Okay. Nilienda paka, nilitoka hadi nje ya Afrika.
Okay.
Asia.
Europe, Asia.
Niliitwa not Europe, nilienda Asia, nilitembea sehemu nyingi za Asia. Kwa hivyo naipenda sana kwa sababu ni ya kikwetu.
Na watu huwa wanabambika wakiona such instruments. Good stuff.
Asante.
Aya, tutumbuize sasa.
Okay.
Swale ndo huyo, umemwona?
Nimemwona. Poa, njoo uone.
I look you for my birthday this month.
Asante.
On. Nitaingia huko sasa, nitaonekana nitaamba nimechoma.
Aya, anza.
Anza kupiga tu sasa.